Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So if you are facing any challenge, you can just reach me out in my inbox so that we can talk more. I'm not giving my number right now because we are doing our online rescuing mission and I don't want to confuse people with my number. If you need my number, you can come to my inbox. Naweza kukupatia. Guys, let me know where you're getting me from in the first place. Are we together? Let me know where you are getting me from. There's this video of a lady ambaye amejieleza. I posted in the morning. Anasema anatoka Nyamira Manga. Anaitwa Damaklin Morara. That girl, she has gone through a lot. I think this is what happens behind the scenes. Watu wanakapitia nyuma ya tent. Na maybe mtu asipopata msaada, that is how they end up dying without help. So nimeona ni vizuri nikuje hapa tujaribu kufanya our online rescuing mission, tuone kama ita make difference. Huyu msichana tangu aingie kwa hiyo nyumba amekuwa mgonjwa, lakini hata hivyo hajawahi kulipwa. So alipelekwa hospitali, akaadmitiwa, akawekewa maji, akarudi kwa nyumba, then mabosi wake wakamwachanisha hapo. Like utoke hospitali uweko kwa nyumba, hakuna mtu atakuletea hata maji ya kukunywa nayo dawa. Like hawakupenda vile aligonjeka, so walianza kumuignore. Vile alikuwa amekaa because I tried to ask her, hata kulipwa hajawahi kulipwa hata kwa hiyo nyumba. Kuna watu wengine hawana huruma, kuna bosses wengine hawana huruma hata kidogo. So vile alikuwa anajielezea kwa hiyo video, anasema kuna majirani alijuana na wao kabla ya sasa arudi kukaa tu chini, ni kama food ilikuwa shida. So hao majirani alikuwa anaongea na hao wasichana wenye wanafanya hapo karibu na yeye, ndio wakienda kutupa chakula wanamletea, wanamwekea kwa dustbin, anaenda anachukua. So bosi wake hataki kujua mfanyikazi wake kama amekula ama hajakula, amepona ama hajapona. So ameachwa kwa hapo nyumba peke yake na ako solo. She has tried to get help from her agent but it has been in vain. Mimi I saw the clip na nikasema nipatie hiyo namba. Kuangalia, I used to have her number but sikujua imeenda deep hivyo. So vile alikuwa ananielezea ni mnyonge, she needs help, she needs to come back home. Juu huwezi kaa kwa nyumba yenye hakuna chakula, uko mgonjwa, hauwezi jua watu walienda saa ngapi, walirudi saa ngapi. Farida Walia anasema hello like mom, hello, how are you? So guys, nimekuja tu hapa hivi tushirikiane. At least I share the number of her boss. Tumjaribu tumpigie, hata kama ni message tumwandikie, tujue what is happening, akona nini. Hi mom, Mili niko Riyadh na kuombea Mungu uzima mtetezi wetu. Amen. Yani at least tujaribu huyo bosi wake tujue kwa nini hataki juu wakati alifikishwa kwa ofisi walimrudisha kwa the same house. This is another challenge people are facing. Uko na shida kabisa ile, like watu wameanza kuona ni kama shida ni kitu ya kawaida. Unarudishwa kwa ofisi, unarudishwa kwa the same house. Walifika kwa ofisi akarudishwa kwa the same house, wakasema tajiri wake amwendee labor aende kumrelease ndio aweze kurudi nyumbani. Since then she has been suffering. Huyo msichana, hiyo clip yake ilikuwa inanitoa machozi, but I know with God everything is possible. Kuna huyu agent wake anaitwa Maureen Mololo. Maureen Mololo wakati aliona hiyo clip yake imeenda viral, alimwambia asimtaje. So I'm like, asimtaje aje na anateseka? Na tutajuaje agent wake mwenye alimpeleka asipotajwa? So Maureen Mololo ndio agent na agent yao inaitwa AGM. So guys, I'm just going to share the numbers za watu wenye wako concerned. Napeana namba ya mdosi wake ndio ya kwanza ya boss. Then napeana namba ya agent wake wa Kenya anaitwa Maureen Mololo.
Niliona watu wakisema kwa comment section wanajua huyo Maureen. Tafadhali wenye mlisafiri na huyu mwanadada, talk to Maureen Mololo. Hii ndio I'm just trying to share this, watu waanze waache kubebewa akili na agents. Agents akakuuza, umeenda umeteseka, then anakuambia usitaje namba yangu. I'm like, ndio maana huyu msichana hakuwa anamtaja. Mimi nilimwambia unipe namba, ati agent alisema nisimtaje. Aje sasa? Leo nataka kuweka namba ya Maureen Mololo hapa hivi. Na tena hii sio kesi ya Maureen Mololo, sio ya kwanza. EJM agency sio ya kwanza. I think inakuwa kama ya tatu hivi tangu nianze kufanya hii kazi. Mokoti anasema hello, good job, be blessed. Peaceful boss anasema hi like mom, God protect you always for your good heart. Rescue our sisters, only God will reward you. Nikija Kebirigo nitakutafuta. Oh, that is fine. Sharon anasema hi mom, wapiganie kweli, I like that. Anika au my agents sawa sawa. Hatupembelezani na agents. I'm writing the number of EJM agency ya Kenya. Ndio naanza nayo, Maureen Mololo. Please guys, kama mjaona hiyo video hapo, share the link. Kuna wenye hawakuona, maybe you can follow the link. Muone huyo msichana vile anajieleza. Inaitwa EJM Manpower Limited. Hizi manpower zinasumbuanga. Maureen Mololo, namba yake ni 0791 0791 920 920 000. Sitaki nipotee hata kidogo. 0791 920 000. That is her number. Muulize huyu msichana atakufia kwa hiyo nyumba ama kunaenda aje, because hakuna vile boss ataenda akuache hapo ukiwa mgonjwa. By the way, Waarabu ndio mjue hawashughulikangi. Uko mzuri kama wewe sio mgonjwa. Hiyo boss namba yake ni +966. Huyo ni boss. +966 599 778 910. Yeah, hiyo ni namba ya boss. Na namba ya ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Alimulim Recruitment Office iko Dammam. Na namba yake ni +966 013 585 55 10. Hiyo ndio namba ya hiyo ofisi. I want to just pin these numbers. Lydia Eric anasema sasa mama, asante kwa kazi yako kwa kusaidia. God bless you. Thank you. Hiyo namba Mololo achukui, mpigie yake direct. Mpigie yake direct. Hebu tupatie namba kama uko nayo unipee hapo. Kama uko na namba nyingine tafadhali munipatie. Good job like mom. God bless you for your heart and never lack anything. Amen. So guys, nataka kuambia huyo msichana vile anajieleza, huyo ni mwenye ameamua kujieleza, kumaanisha kuna wale watu wenye waligonjeka wakaachwa kwa nyumba na wakakufa na hatujui. Unajua these cases zenye zina surface online ni zenye watu wanapitia, lakini hakuna mtu anawasaidia kusema, hakuna mtu anawasaidia because ukisikia agent anasema usinitaje, so wewe utakuwa unakaa pale ukiumia, na huyo ni msichana mwenye alienda kutafutia watoto wake, hajalipwa mshahara, amegonjeka, ameachwa hapo bila chakula. So I'm wondering what's happening, and then mtu anakuambia usinitaje. Kama kuna namba nyingine ya Maureen Mololo mnipea hapo hivyo. You write it in the comment section by the way. Juu huyu alikuwa na hiyo moja. Na najua kuna namba more than one. Okay, kiasi nitakutumia inbox. Unaweza niandikie tu hapa hivi ni update so that ifanye kazi. Niandikie tu kwa comment section. Ukiniandikia tu nitaiandika hapa and then I will delete your comment. Tafadhali.
Hawa watu hawajali kama wangu, hata wanatoka wanaenda hata siku 3 na hakuna chakula, they don't care. Juu wanajua tu ufai kukula, ulienda hapo kuhangaika, wewe ni maskini, ni kama huko kwenyu mlikuwa amupati chakula, kama kwenyu mnakaa mwezi bila chakula. Hao watu wanatubebanga ufala. Mtu anaona tu anakuambia, do you have food in your country? Like ukikula hata siku moja anafikiria tu yeye ndiye amekuweka hiyo maisha yako yote. I think namba ya Maureen Mololo ako na more than one number. Yeah, tafadhali iandike tu hapa hivi, tutai update so that tujue kwa nini anaambia huyu msichana asimtaje na msichana mwenyewe ni mgonjwa kwa hiyo hali. Mtu anakula chakula cha dustbin kama nini, like kwao hakuna chakula na ni si ati ni nini, ameshafika kwa ofisi na wamemrudisha kwa the same house. It is not good. Sio vizuri kabisa. Sio vizuri kabisa. We need to be there for one another. So mimi pia nichukue kalamu yangu, hiyo namba ikiandikwa hapo niandike hapa chini. Nataka kuambia kuna watu ambao ni agents, they don't care. By the most of the agents hawajali, wako biashara. How comes it deportation ilifungwa? Huyo boss anajua kenye anafanya. Si, anamdanganya deportation ilifungwa. So unajua, ndio nilikuwa naambia watu sio kila tajiri anataka mfanyikazi. Hivyo ninaambianga tu watu sio ni Mungu tu. Ukienda Gulf you need to pray. Sio kila mtu anataka mfanyikazi. Kuna mtu anachukuanga watu kuwatesa mpaka waone wakichukua their last breath. La hivyo tu maybe ni maisha yake anakaa hivyo, like anaenjoy akiwatch watu wakikufa mbele yake ama wakikufia kwa nyumba yake. Okay, huyu amenitumia namba. Wacha niangalie, niandike hapa kwa sababu we are working on the case, msitoke. I'm just posting it, niingie nione hiyo namba ametuma. Thank you. Guy, aja hebu nitumie namba kwa, situme kwa inbox, nitumie namba kwa WhatsApp yangu. Si uko na namba yangu? Sitaki kusoma jina lako hapo. Uko na namba yangu? Chukua namba yangu 0727846930. Nitumie kwa WhatsApp. Okay, thank you. Imekuja. Okay, thank you so much. Mimi napenda watu wa The Lucky Mum Family because they are cooperative. So, thank you so much guys. Aki mubarikiwe. Namba ya Maureen Mololo hiyo ni ya ofisi yenye ifanyangi. So hiyo ni personal namba yake iko hapo 0724 921 250. Okay. Tafadhali ni lazima tu deal na huyu Maureen Mololo. Namba yako ya WhatsApp, I need rice mama. Namba yangu ni 00727846930. Hiyo ndio namba yangu nimekuandikia Magdalene hapo. Najaribu kuandika watu namba ya Maureen Mololo. Ndio hiyo nimepeana. Imekuja ni 0724 921 250. Tafadhali. We need to deal with huyu Maureen. Maureen yeye anasema hataki kutajwa jina lake. So wafuasi wenye walienda through Maureen, just know that is what is going to happen to you. Ukikuwa na shida atakwambia usinitaje. Na hakuna boss anasema ati deportation imefungwa. Kwani deportation imefungwa aje na deportation watu wanaenda huko wakirudi nyumbani kila siku? Mbona hawezi kumpeleka deportation? Ameshindwa kumpeleka deportation, ameshindwa kumpeleka Ministry of Labor, anamwacha hapo akihangaika. Yeah. Nimepata, thank you. Huyu agent huyu anaitwa Maureen Mololo. Namba yake ni 0724 921 250. Gracia anasema good morning Ma'am Debra, I'm praying to God that he give you wisdom and knowledge on how you continue helping our sister who are going through tough times.
Nakupenda sana. I will hit your inbox. God bless you. Thank you so much. I'm so humbled. I think this is just a call. Whenever I see people suffering, it affects me so much. Huwa inaniumiza sana. Huyo msichana the way anajieleza hapo, na ni kitu imechukua muda. Ni kitu imechukua muda by the way. Unajua mimi I received many cases. She reached me out around October 23rd. I was also sick. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa. So wakati I reach out nilikuwa hospitali, nikamwambia niko mgonjwa, maybe tutaongea baadaye. And then she never came back. So wakati niliona video kwa mtandao nikasema nani ako na details zake, kwenda kuangalia alikuwa amenitafuta. So mimi unajua ukisipokuja kama unatafuta msaada kwangu, you are the one who's supposed to come back like mom sijasaidika. So mimi nilishangaa akiwa kwa hiyo situation. Wakati nilikuwa naongea naye kwa video call niliona ako vibaya sana. Hali yake sio nzuri. So that is when I said hapana, haiwezekani, let us try our best tuone kama tutamsaidia. So wakati nilikuwa naongea na yeye ananiambia hajawahi lipwa hata siku moja, na agent wake alimwambia simtaje. So I'm like, why? Na unaendelea kuhangaika. Najua hata wazazi wake wakiona kutoka huko Nyamira, wakiona hiyo video the way alikuwa anajieleza, vile amekauka mdomo, amehangaika hapo kwa hiyo kitanda. Sasa unaona, yani unaona tu, yani unashindwa hata kujieleza. Juu hata kama ukienda hiyo jikoni hakuna chakula utapika. Ndio marafiki zake wakuje waweke kwa dustbin, hata kama ni chakula yenye, hata kama ni kamchele akuje apike. Wale wakikuja hawataki kujua kama alikula nini. Ako tu kwa hiyo nyumba yao, hawataki kumpeleka deportation, hawataki kumrudisha Kenya, wamemfikisha kwa ofisi, wamemrudisha kwa the same house na anahangaika in the same house. It is not fair. It is not fair. That is how we end up losing many people without knowing. Ni sisi tutasimama tu kwa pamoja, we remain united. Tujaribu kuongea. David Njuguna, uko aje? Favor anasema haki mama, asante kwa kazi nzuri. Haki umehelp wengi sana. Acha Mungu akupee kibali cha uzima wa milele, uzidi kutusaidia. Amen. Hata mimi hiyo ndio maombi yangu. Guys, I'm just requesting watu wa, sijui kama watu wamechukua hiyo namba ya Maureen. Unajua hiyo Maureen ni yeye tu ata juu sasa yeye hataki kutajwa tajwa. She's the only one who is going to give us the answer. Tafadhali nitafutieni huyu mwanamke, namba yake ni 0724. Hii namba yake ni 0724. Unajua wanapeananga zile namba zenye hazifanyi kazi. 921 250. Maureen Mulolo, EJM Manpower. Huyo ni agent wa EJM. Hajai kubali kuwekwa kwa mtandao. Akiwekwangwa yeye hataki kujua what her clients are going through. I need your WhatsApp group, please. Okay, my WhatsApp group is there. I've already shared my number. You can come to my inbox. If you want to join my WhatsApp group, you have to register. That one, that is the requirement. Unakuja kwa inbox yangu, unaniambia like, mama, I want to join your group, and then una register. Na group yetu ni group imeenda sana, iko na miaka inatoshana na page yetu. Tunang'ang'ana pale. Ni kufunzana, kupeana mshene kidogo na kucheza chama. Hakuna kitu ingine serious hapo hivyo. But if you want to join, you are welcome. You can reach out through my inbox. Oh my God. Basi mkuu anasema ubarikiwe sana kutoka Doha, Qatar, watching live. Thank you. Papa is also watching live. So guys, I'm just requesting, nimekuja kushare tu information for those people who have not seen the lady, ndio huyu, tumsaidie tu aweze kurudi nyumbani. Hatujawahi kushindwa. Hiyo ndio inanifurahishanga na watu wa The Lucky Mum Family. Tukisema tunasaidia, tunasaidia. Register ni ngapi? Siwezi sema tuna register na pesa ngapi because scammers wako hapa. Sio kila mtu anawatch hapa hivi ako sawa. Wengine ni scammers. Anasikia tu like mama amesema oh registration ni 100. Utasikia akikuja kwa inbox yako. Like mumeona pages zimefunguliwa. I'm going to protect my fans by all means. Whoever wants to join my WhatsApp group, you come to my inbox, make sure you talk with the Lucky Mum peke yake.
Juu nikimention hapa hivi utaona watu wakikoniwa. I don't like mentioning because ninajua the way my people have suffered in the hands of these scammers wenye wanajiita the Lucky Mum. So ukitaka you can come to my inbox, we talk. Karen is following from Kakamega, thank you. Kipsang anasema aki mama, asante kwa kazi nzuri, aki umehelp wengi sana, acha Mungu akupee kibali cha uzima. Asante. Tabitha anasema I think these bosses kuna wenye wanalipa vizuri, agents like ni kama wamekununua, then they sacrifice you in one way or another. And that is why unapata ofisi hawataki kukurudisha, they just want to kill. That is why I've told you, sio kila boss anataka mfanyikazi, ni maombi. Huyu anasema AJM tafuta hata Maina ama Latif mwenyewe ndio mwenye shule. Hiyo Latifa mmoja ni Latifa ama ni Latif? Tafuta Maina ama Latif. Hizo details for those kama wenye wanaogopa kunipea details because nikianza kufuatilia kitu wasichoki. Ule msichana zile numbers anapeana, unajua tena hajakaa Saudi Arabia sana, ni mgeni, so wanapewa zile zenye sifanyi. I think people should be learning from these cases. Hata zile namba unapewa hazitakuwa zinaonekana hata WhatsApp na hutasaidika. So mwenye ako na information yote unanipea tu. I'll keep on sharing because tunataka huyo msichana asaidike aweze kurudi nyumbani. Because sasa hiyo ni waste. Unaona alienda kufanya kazi hajafanya, amegonjeka, ameachwa kwa nyumba. Ya huyo Latifa. Ni huyo Latifa mmoja mwenye msichana wake alikuwa anaitwa Illuminati na amenyamaza. By the way, I think hii ofisi iko na story mbaya sana. Ni huyo Latifa mmoja. Sio Mololo, ni Mololo. Sako test. Imepewa majina kama imeandikwa Mololo. Oh, Mololo apeane namba yake. Hata hiyo tulipewa na matron time tulikuwa shule. Si unaona ni wale tu hizo namba, hata ukienda, hata saa zile mnaendanga kwa ofisi kujiandikisha, chukueni hata zile mama nini zinaitwa nini hizi license, piga picha, piga picha hata license, piga picha hata picha zenye unaona kwa hiyo wall ya hiyo ofisi, pigeni, itakusaidia siku moja. Stella Kefa ndio kufika. Karibu sana mama. Tunajaribu kutafutia ule msichana msaada mwenye anaitwa Damaklin Morara. Hi, mnanisikia? Are you getting me? Okay, if you are getting me, let me know. Muniambie kama mnanisikia because we want to continue. Hakuna sauti? Hi mama, good afternoon, watching you from Gulf. Are you getting me? Kama kuna sauti muniambie, nisiongee tu mwenyewe, nisijiongeleshe mwenyewe. Mnanipata? Okay, thank you. Thank you Nancy. So, tulikuwa tunasema sio kila boss anataka mfanyikazi. We are here because tunataka msichana wetu asaidike, ambaye mmeona akilia kwa mtandao. Anasema ati boss wake anamwambia deportation ilifungwa, so deportation ikifungwa like anamuona ako kwa giza. Na ukiangalia vizuri wao watu wako na intention mbaya na huyu msichana. Yes, walimpeleka hospitali wakamrudisha kwa nyumba, hata kumpea maji ya kumeza dawa. Hata kumpatia maji ya kumeza dawa ni shida. So walimwachanisha hapo, amekuwa akikula chakula kutoka kwa dustbin. So ndio maana nimekuja hapa kupeana namba ya agent wake aweze kusaidika. So namba ya agent wake anaitwa Maureen Mololo. Maureen Mololo ndio agent wake.
Na namba yake ni 0724 921 250. Huyu ni wetu nyumbani, lazima tumtafute, inakuwa rahisi tukimtafuta haraka aweze kusaidia client wake. Na ofisi yao ya Kenya ni nimesikia ni ya Madam Latifa. Latifa yeye hana haja, but wanafanya kazi na huyu Maureen Mololo. Inaitwa EJM Manpower Limited. Na hii namba ingine ni ya bosi wake ambaye amemwachanisha pale kwa nyumba. Ni kama anangoja siku atakufa, lakini akirudi anapata huyo msichana ako hai tu bado. So ninataka kupeana namba ya boss. Ni +966 599 778910. Huyu ni boss. Hao ni watu tutawasumbua hadi huyu msichana aweze kutoka kwa hiyo nyumba arudishwe nyumbani. So boss wake alikuwa anamwambia deportation imefungwa. Nyinyi mumeisikia mahali deportation inafungwa kweli? Hata wakifunga si wana move to the next building. Inaweza fungwa kabisa isifanye kazi, watu watasaidika aje? Na kuna deportation inaitwa Prida. Sijui Prida, watu wenye wanajua hiyo deportation inaitwa Prida, mahali kumekuwa na chaos tangu jana. Ukifika tu kwa hiyo deportation is a branch, like a branch. Unapata askari wanakukujia, unalazimishwa kurudi kwa ofisi. So watu walikuwa wanafanya chaos tangu jana, na I'm just sharing this information because najua kuna watu wa serikali watakuwa wana watch hii video. Kuwa the moment unaona mtu anakataa kutoka kwa bosi wake anakimbilia deportation, deportation is the only safe place. Hiyo namba ya ofisi haifanyi kazi, acha nikutumie yenye inafanya job saa hii please, kiasi niifute. Nitafute. Tutatafuta hizo namba mpaka tuzipate. So huko Brida watu jana walikuwa na chaos, askari wanakuja walazimisha warudi kwa mabosses ama walazimisha wapelekwe kwa ofisi zingine wakauzwe. Usiwahi kubali kutoka deportation ukifika pale. Deportation is the only safe place. Watu washirikiane. Ninapenda hiyo umoja. Jana I was shown a clip kidogo yenye watu walikuwa wanajipigania haki yao hadi askari wakaamua kuenda. Like unakuja unaona mwenzenu analazimishwa, mnakuwa wakali hadi anaachwa. That is the only unit tunataka kuencourage. Ukiona mtu amekujua deportation na umeshaona tayari kuna watu wamepelekwa kutoka deportation wakaenda kukufa, ukuwe mkali because of your sister's life. Usikubali mtu atolewe kwa mikono yenu mkiangalia ati anapelekwa kwa ofisi. Na ukienda ile siku utafika kwa ofisi urudishwe kwa the same house. Because sasa hiyo ofisi ulikuwa unatumainia watakusaidia, they have disappointed you. In case you get a chance, find your way to deportation. Hata kama itachukua muda, buy time, buy time ukitafuta location ya deportation, the nearest deportation. Ukifika pale usikubali kubebwa. Hata askari wakikukujia pale usikubali kubebwa kwa sababu maisha yako itakuwa kwa mikono yako. That is why nitaambia watu wenye wako Gulf, like maisha yako iko mikononi mwako tu, ni wewe na Mungu wako. Watu waanza kujua rights zao. So that hata mtu akianza kukuhangaisha unajua nilishafika kwa ile ofisi sikusaidika. The only thing I need to go to deportation. Deportation is the only safe place. Tukisema is the only safe place, usikubali mtu akakuje pale deportation na akakubeba. Hata kama utaleta hiyo drama yote, bora usikubali kubebwa kutoka hapo. Kama mbaya mbaya. Nitumie namba ya ofisi yenye inafanya basi. I'm just waiting. Ni hiyo ofisi ya Saudi Arabia ama si ni gani? Hui. Nakwambia niliwatch hiyo video ya huyo msichana, nimekuwa ikiniumiza sana. Mpaka bado saa hii bado tu ako kwa hiyo nyumba. The only thing agent anamwambia mimi usinitaje jina langu. Wewe nilimwambia ukianza kusema usitaje agent, wewe ndio utaumia. Na hakuna uhusiano kati yako na agent. Unajua hao watu what they are doing is just human trafficking. Hiyo ni human trafficking inafanywa, unaenda unafanywa slave mwenye alipwi.
So amefanya kazi, ni amegonjeka, hajalipwa. This is too much, but we are not giving up. Mi nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family. Let us not give up. When it comes to saving people's lives, let us try our best. Tuone kama mtu amepata ile msaada anahitaji. Isikuwe too late ndio tutakuja hapa tuseme, ha, we have lost. We have lost. Let us try before we lose. Let us try before dying. Let us try our best. Kila mtu anapata baraka yake kivyake. Inaweza kuwa message yako ndio ita make sense kwa huyo boss aweze kuachilia huyo msichana. Inaweza kuwa call yako ndio itaguza huyo Maureen Mololo na timu yake ya Latifa na EJM yote wang'ang'ane watoe huyo msichana kwa hiyo nyumba. But hiyo EJM ya Madam Latifa, huyo mama asaidiangi watu wake, asaidiangi watu wake kabisa. Hizi ni zile agents zinafaa kupigwa marufuku, lakini sasa unapata agents nyingi wamejuana na watu kwa serikali. So sisi tukianza kulialia ni sisi tutajipigania wenyewe, they don't care what will happen next. Tafuta Maina na Saimo wale wa Kisii waongeleshe mo kama wao ndio walipeana maisha. Hiyo agency ndio ilinileta, but I thank God I'm fine. Valeria ndiye anasema. Si basi muongeleshe hao watu wa agent. Mkuje kwa inbox yangu nikimaliza show mnipe hizi numbers because ule mama, ule msichana hakutuna namba moja zenye hazifanyi. That is why unaona watu wamekuja kutupatia namba yenye inafanya. Before I finish, nataka kuwaambia nauza mchele. That is the last thing nitawaambia. Ukitaka mchele, you can come to my inbox. Just do WhatsApp me. Sasa mimi acha nipeane namba yangu ya mwisho hapa ni 0727846930, Debra Nyanchoka. Kama unataka mchele na sukari, you can just reach out to me through WhatsApp. Na ukitaka kuona namba yangu WhatsApp unaanza na +254 727 846 930. I always give it the last. Na ili tuweze kusaidiana. Anything you want to ask the Lucky Mum, mimi niko kwa online throughout, niko kwa simu yangu, haitoki kwa mkono. You can ask me, nitakujibu. If you want any help from me, jifundishe kufanya summary. 2 minutes to 3 minutes ikikuwa refu sana kama unatuma audio. And then I don't pick calls. Calls ni mtu mwenye atasisitiza tu ule wa kusema like mama nataka kuona kama ni wewe hivyo tu. But I don't take calls kwa sababu ninasahau. I have many cases. So ukinipigia simu nitasahau, alafu sitakumbuka. Next ukiniuliza utafikiria nimekudharau. So that is why I prefer WhatsApp. Ukinipea kesi tunaanza kufanya follow up kwa pamoja because I'm serving many people na sitaweza kumaster wote. So kitu inatusaidia tu ukikuja kwa WhatsApp, I'm encouraging WhatsApp ikuwe rahisi so that we follow the flow from where the case started mpaka penye inaelekea. So usisisitize like unataka kuongea na Lucky Mum. Lucky Mum, si unipe chance nikuelezea hata dakika 5? Hapana, hiyo dakika 5 sina. The moment inamaliza hii show utapata watu wamejazana kwa inbox, of which I encourage watu watume short audios hivyo. Messages na short audios tufanye follow up. Kama ni kesi mtu anahitaji msaada, tunajua ilikuwa ni date fulani, you reached me out at this time ndio tukaanzia. So usipige simu because nitasahau. I want to treat all my people equally. So guys, thank you so much for tuning in. Tujaribu tuone kama tunaweza kuokoa huyu mwanadada. It will be my joy nikimuona ametolewa kwa hiyo nyumba na tusikie amefika nyumbani. Tumekuwa tukifanya, Mungu amekuwa na sisi and is not going to leave us. So thank you so much. Na wale wenye wanaonanga morning devotion yetu tunafanyanga every weekday from Monday to Friday between 5 and 6 a.m. East African time. Ukipata chance you can just tune in. Oh, Enjoy amesema hii namba ya Saudi Arabia ndio inafanya. Okay. Wacha niandike chini hiyo namba ya Saudi Arabia yenye inafanya ni +966 548 55 7117.
Okay. Wacha niandike tena hizo namba before nimalize hii show sasa. Unajua ninapenda watu wa The Lucky Mum Family because you guys were cooperative. So ule msichana ujue hizo namba zote zenye alikuwa nazo hazifanyi. So kwa hivyo hata vile nimekuwa nikiambia watu wapige simu, maybe hata zitaenda through na zitajibiwa. So the numbers that are working ndio ninapeana hapa, ndio ni pin then nifunge show. Okay? Lazima tumsaidie. Kusaidiana ni hivyo tu. Lazima tumsaidie penye inawezekana. Waambie watu wa AGM. So let me write the numbers because najua ni after the show ndio watu wataanza kupiga. So namba ya ofisi ya Saudi ya namba ya ofisi ya Kenya inaitwa EJM. Huyu anaitwa Maureen Mulolo agent. Sasa tume 0724 921 250. 921 250. Haya, ofisi ya Saudi yenye inafanya. Mubarikiwe sana. 966 548 55 71 17. Hiyo ndio inafanya. And then boss number. Hizi namba nitaziweka hapa zitatusaidia kabisa. Boss number ni +966 599 778 910. Okay, wacha nizipin. So it was worthy for me to do this show because at least nimepata the right numbers zenye zinaweza kusaidia. I'm going to edit those numbers ili tuweze kusaidia huyu mwanadada. So guys, thank you so much. Nimeshukuru sana because hii information inaweza tusaidia. Poa, hata wajifiche lazima tutawatafuta namba zao zote, wanacheza na sisi. Thank you. Thank you so much. We have gotten the right numbers zenye zinafanya. Hata wajifiche, by the way, that is why I've told people, ukienda kwa ofisi pigeni picha kenye unaona huko, hata kama ni mtu. Na hata nina encourage watu, keep on taking photos of those agents. Wale wenye unaonanga ukiwa mgeni unaenda kutafuta kazi, umefika kwa ofisi, jifundishe kupiga hao watu picha bila wao kujua. Hiyo picha itakusaidia. Ako Saudi Arabia wapi? Ako Dammam. Hiyo picha itakusaidia. Pigeni hao ma agents picha. Wale wenye wanawasindikiza kwenda shuleni wapige picha. Pigeni wale wenye wanajiita walimu wapige picha. Sisi tunataka hizo picha zitusaidie so that we can just protect people from being kufanyishwa biashara za giza. Thank you so much guys. Wacha tuone vile kutaenda. I'm going to edit the numbers I had already given so that huyu msichana apate kusaidika. Thank you.